Karibu tena kwenye himizo letu kwa kiduchu tu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Naam. Na asubuhi ya leo karibu kwenye himizo letu, twafungua pamoja nami katika kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi 13. Kumbuka basi ni pale tulisoma Ijumaa iliyopita, tupate kuendeleza kidogo, pale kidogo tunapozidi kwa pamoja na Mungu azidi kutenda wema. Naam. Kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13. Maandiko yanasema hivi kwa haraka tu. Naam, kwamba basi wakafika katika nchi ya Wagerasi ng'ambo ya ziwa. Mara tu Yesu aliposhuka mashuani, mtu mmoja aliyepagawa na pepo mchafu alitoka makaburini akakutana naye. Mtu huyo alikuwa akiishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza tena kumfunga kwa minyororo. Mara nyingi walimfunga kwa pingu na minyororo, lakini kila mara aliweza kuikata hiyo minyororo na kuzivunja hizo pingu, wala hakuna mtu aliyeweza kumzuia. Mchana na usiku alikaa makaburini na milimani akipaaza sauti na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, alimkimbilia akamwambia akisema, akamwinamia akisema kwa sauti kubwa, una shauri gani nami wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Kwa jina la Mungu na kusihi usinitese. Mstari wa 8. Alisema hivyo kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Basi Yesu akamuuliza, jina lako nani? Naye akajibu, jina langu ni Jeshi, maana sisi tu wengi. Kisha akamsihi Yesu, usiwafukuze hao pepo katika nchi ile. Kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe malishoni kwenye mteremko wa mlima. Basi hao pepo wakamsihi, utupeleke kwa hao nguruwe tuwaingie. Naye akawaruhusu. Basi hao pepo wachafu wakatoka wakawaingia wale nguruwe. Kundi lote la nguruwe wapatao 2,000 likaporomoka kwenye ule mteremko mkali mpaka ziwani, likatumbukia majini. Naam, kifungu kirefu ndio, lakini basi hatimaye basi umepata habari hiyo kwamba walifika mahali, unajua Yesu anatoa, alafu mtu anatokea kule anasema, usinitese, usinitese. Akateta. Na huyo mtu ni mtu ambaye alikuwa amelemea watu wote. Wanajaribu kumfunga si kwa kamba tu, wanamfunga mpaka kwa nyororo, lakini anazikatakata. Alafu si kwamba labda anachapa mtu, anachukua mawe akijikatakata mwili wake mwenyewe. Yaani anasikia uchungu lakini kama asikii. Pepo amemuingia mpaka amemchanganya kweli kweli. Naam, na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba mtu ambaye ako pale anajiumiza mwenyewe. Ni wangapi wetu katika maisha yetu ajiumiza aidha kwa kujua ama kutokujua? Nafikiria huyu jamaa kwa sababu ya mapepo ambayo alikuwa amemjaa. You can imagine mapepo ambayo yaliwaingia nguruwe wapatao 2,000 wakapagawa wote. Kwa hivyo walikuwa wengi kiasi gani? Hayo mapepo yalikuwa mengi kiasi gani? Kwa hivyo basi ni jambo ambalo tunapata kwamba kweli alikuwa amepagawa kiasi kwamba anajitesa, anajiumiza. Naam, tusiende kule. Napotafakari kuhusu hili, inafanya kwamba natafakari kuhusiana na vile ambavyo alifika mahali bado, unajua Yesu ndio amefika tu na anamwambia, tafadhali. Mapepo yanaanza kumuongelesha. Anasema, tafadhali, wewe nani? Anasema si tu wengi. Lakini akamwambia katika mstari wa 12, soma katika mstari wa 12, tuangalie pale. Biblia inasema kwamba wacha tuanzie 11. Okay, 12. Basi hao pepo wakamsihi kwamba utupeleke kwa hao nguruwe. Yaani pepo wanafika mahali wana negotiate, wanamwambia please, tunajua kwamba hey, umekuja ni hatari hapa, ni hatari, hatuwezi kaa hapa tena, you know this place is unbearable because you are here. Kwa hivyo please, tunajua kwamba kazi yako ni kutukemea, lakini please, hayo ni maneno yangu nasema tu, lakini please fanya hivi, badala tutupe katika nchi kavu, tukae tu kule dry places, tutupe ndani ya hawa nguruwe. Wakamsihi Yesu na Yesu naam, wacha nisome tu pale mbele upate kusikia vizuri vile maandiko yanasema kwamba wakamsihi. Naam, mstari wa 11, mstari wa 12, basi hao pepo wakamsihi utupeleke kwa hao nguruwe tuwaingie, naye akawaruhusu. Yaani Yesu hapa anajibu Ombi la pepo. Pepo linaomba kwamba please, Yesu naomba kwamba tutume kwa wale nguruwe.
si kwingine. Maana pale ambapo unaelekeza mapepo hapo ndipo wanaenda. Kwa hivyo alimwambia kwamba sawa, nimewaruhusu. Walipomwomba akawaruhusu. Na nikawa na tafakari hivi, kama Yesu alikuwa na uwezo, alikuwa na ule, niruhusu nitumie wanadamu kusema kwamba alikuwa na ule utu, alikuwa na ile hali ya kutaka kujibu mpaka ombi la mapepo. Mapepo wanamwambia usitutupe katika nchi kavu, tutume katika hao nguruwe, na akafanya hivyo. Sembuse wewe na mimi ambaye ametuumba kwa mfano wake. Wakati mwingi twafika mahali twafikiria kwamba Mungu hujibu tu maombi fulani, watu fulani. Hapana. Mungu ana uwezo wa kujibu maombi yote. Yesu anatupenda. Ni vile tu mpaka amesema kwenye maandiko, ask, knock and the door shall be open, you shall be given, it shall be given unto you. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale nagundua kwamba wengi wetu hatujapata kwa sababu hatujaomba. Maana kama alikuwa na uwezo wa kujibu maombi ya mapepo anasema please usitume katika nchi kavu, tutume wapi? Katika wale nguruwe. Na akawa Jesus granted them their wish. What about you and me? Wale ambao tumeumbwa kwa mfano wake, wale ambao tunatangaza jina lake, wale ambao ametuumba ili tukapate kumwabudu, wale ambao ametuumba ili tuwe na ushirika pamoja naye. Sembuse wewe na mimi. Wacha kukata tamaa. Naongea na mtu ambaye umekata tamaa. Unasema nimeomba mara nyingi, Yesu yajibu, mimi nikana kwamba ana upendeleo, kipendeleo fulani. Kuna watu anajibu na wengine hajibu. Hapana. Wacha mambo ya kusema kipendeleo. Anakupenda sana wewe. Kama aliweza kwani anapenda mapepo kuniliko? Hapana. Ananipenda kuliko hao. Ndipo sababu alikuwa anakemea, lakini alijibu. He granted them their wish. Oh my. Na hisi asubuhi leo kujuza kwamba Mungu anakupenda. Ukihisi kwamba labda amekawia, huenda anakusudi, lakini si kukataa amekataa. Labda kuna sababu, kuna kitu anakuepusha nacho, lakini usije ukakata tamaa. Mama hujaolewa, dada hujaolewa kwa sababu fulani, maybe. Kwa hivyo umeomba siku nyingi upate mtoto, hujapata. Iko sababu. Mtu mmoja akasema ipo siku. Kwa hivyo basi usikate tamaa. Kama alikuwa na uwezo wa kujibu mapepo wachafu, hata Biblia inawaita mapepo wachafu ambao walikuwa wamempagawa huyu jamaa ambaye alikuwa ako pale kwenye makaburi akijikatakata. Yaani kana kwamba alikuwa anatamani tu afe haraka azikwe kwa hayo makaburi, lakini hafi. Si Mungu awe pamoja nawe mpendwa msikilizaji, akajibu maombi yako. Usikate tamaa, endelea kuomba. Yule ambaye unapenda, unahisi umefunga na kuomba na hajibu, jaribu funga na kuomba tena, atatenda. Yule ambaye umekuwa ukiomba na unasikia kana kwamba Mungu yu mbali nawe, yu karibu nawe. Usikate tamaa, ana mpango mzuri nawe. Usikate tamaa pote pale ulipo. God bless you. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala nakwambia, kama alijibu maombi ya mapepo ambao waliomba wasiruhusiwe waingie, waende katika nchi kavu, bali wawaingie wale nguruwe, aya, ana uwezo wa kujibu na hata zaidi. Usikate tamaa. Amen. Nashukuru sana kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema, Mungu azidi kwa pamoja nawe katika hali zote. Kwa hivyo make sure kabla uondoke hapa, make sure umesubscribe, semezana nami, wasiliana nami katika hali zote. Niwapo na hitaji la maombi, unaweza pia semezana nami pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Click subscribe button hapa chini, click notification bell hapa juu kuna link, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo katika yote, wacha tuzidi kumtumainia Bwana, lakini nakukumbusha hivi, hapa chini kuna neno subscribe, click subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umeweka pia comment yako pale, nijuze unatizama ukiwa wapi, semezana nami pale, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Toka hapa studioni nazidi tu kuambia kwamba kama Mungu aliweza, kama Yesu aligrant mapepo wachafu their wish, what about you? He can do it and even more. Kwa hivyo basi usikate tamaa, wacha tumtumainie Kristo na atakutenda wema. Kwa hivyo if he did that kwa mapepo, nawe pia anaweza akakutendea na hata zaidi, maana wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni zaidi ya wale mapepo. Kwa hivyo basi Mungu alikutenda wema.
VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo Asubuhi ya leo nakwambia subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na God bless you. Bye bye, shalom and God bless you.